Ambiwa waloza ni poa, sio poa poa bwana. Waloza ni poa, sio poa poa leo. Wewe Manula namba 1 si anadaka, weka pombe namba 2 si anachia inato.
Bwana, leo kuelekea dabi ya Dar es Salaam nimekutana na msanii wa muziki wa Singeli Zasha. Ni mwanadada ambaye ameimbia nyimbo Simba, lakini pia na nyimbo yake ya Singeli ambayo amefanya na Msaga Sumu. Bwana, habari yako?
Safi.
Wewe ni mwanamuziki wa Singeli, leo umehudhuria hapa. Kitu gani ambacho kimekusogeza hapa hasa?
Yaani kwanza ninachopenda kusema kabisa kwa chama langu la Simba nalikubali kinoma noma. Yaani toka huko kwa wazee wangu na mpaka nilipofikia, yani Simba naipa saluti mpaka tulipofikia. Ndio maana mpaka nimeamua kufanya hiki kitu, sio poa kabisa yani.
Wewe ni mwanamuziki wa Singeli lakini pia ni shabiki wa Simba. Labda kitu gani kilikusukuma mpaka ukaamua kuimba, kutunga nyimbo ya kuimbia Simba?
Kwanza mimi ninachopenda kusema kwa upande wa timu yangu, chama langu la Simba, mpira wanaoufanya ni mpira mzuri ambao mpira hata nje ukienda watu wanaweza wakausimulia vizuri. Yaani kiufupi Simba wanafanya vizuri, wananifurahisha na wananikosha. Labda niseme hivyo. Yaani Simba wananifurahisha na wananikosha.
Ni wasanii wachache sana wa kike ambao huwa wanafanya vitu kama hivi, kuimbia Simba, Yanga. Nadhani kama sikosei, wewe ndio ni wachache sana ambao wamefanya hivyo. Labda hili kusukuma kutokana na nini hasa?
Kwanza katika industry ya mziki wa Singeli kwa upande wa wanawake nimeona kwanza hakuna ambaye alofanya kitu hiki kwa kuimbia chama letu la Simba. Kwa hiyo mimi binafsi nikaona of course ngoja nijitokeze nifanye jambo hili kuimbia chama langu kwa sababu lipo moyoni, alafu ndio Simba damu, ndio maana nikasema okay, ngoja nijitokeze nifanye kazi niimbie chama langu la Simba tusonge mbele. Hivyo yani.
Huwa inakuwa ngumu sana kwa wanamuziki wa Singeli kupata nafasi ya wao kutoka. Wengi tunaona wanachipukia lakini hawafiki malengo makubwa kama ambavyo wanafikia wasanii wa kiume wa Singeli. Wewe umejipanga vipi kwa upande wako, lakini pia kwa watu ambao wanakuzunguka kuhakikisha wewe unafika, unafanikisha malengo yako?
Cha kwanza kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Unajua kila kitu ni imani. Katika kazi natakiwa umuombe Mungu na imani uiweke mbele, mambo yanaenda. Yaani ukimtegemea Mungu kiufupi mambo yanaenda. Kwa hiyo mimi namtegemea Mungu, najua nitafika tu safari yangu. Hata kama sio leo, siku yoyote Zasha nitajulikana. Zasha mtoto wa Dar es Salaam nitajulikana tu.
Hii ni nyimbo yako ya ngapi tangu uanze mziki, kutambulisha kazi zako?
Hii ni nyimbo yangu ya tatu.
Yako ya tatu.
Na nyimbo yangu ya tatu kwa sababu kuna nyimbo nimefanya ya Msaga Sumu na kuna nyimbo nimefanya mwenyewe, tukiacha hizi za Simba mbili ambazo zipo. Ila kwa hizi natambulisha, yani ni nyimbo tatu nimefanya.
Hiyo Msaga Sumu inaitwaje?
Hiyo inaitwa Shughuli hiyo.
Shughuli.
Shughuli gharama.
Shughuli kweli kweli.
Sio poa mtangazaji, sio poa ninapokuambia hatari.
Mimi watu ambao wanakutazama sasa hivi, ambao wanatazama mashabiki wa Simba, wanataka kusikia kile kitu kidogo ambacho Zasha anacho. Amewaimbia watu wa Simba, mashabiki wa Simba na timu yao, kitu kidogo ambacho Zasha amekifanya.
Mimi nitawaburudisha wasikilizaji wangu, nitawapa formula jinsi ilivyo ili wanijue kwa mimi Zasha. Yaani wasinichoke kwamba waniweke katika formula yao kwamba mimi nipo na najua na nafanya kazi, mambo yanaenda hivyo yani.
Ulianza vipi sasa? Hatari hiyo tuiache, tutaipiga hata siku nyingine. Lakini moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumzia sasa hivi ni kwamba wasanii wa kike huwa hawapati nafasi kubwa kutokana na tuseme changamoto za kufanyia kazi zinakuwaga ni nyingi sana. Labda changamoto hizo wewe unakabiliana nazo vipi kuhakikisha Zasha anafanikiwa? Tumeona wasanii wa kike hawapati nafasi kubwa sana sasa hivi kama hauna uongozi wa kutosha. Wewe changamoto hizo unakabiliana nazo vipi?
Changamoto nazipata, na changamoto niseme ni sehemu ya maisha ambayo ni sehemu ya kawaida sana hapo kwa binadamu lazima apitie. Kwa hiyo mimi nazipata, lakini ndio hivyo naamua kukabiliana nazo kwa sababu nitazikwepa vipi? Nitafute tu njia ya kuzitatua ili nifanye mpango wa kupita mbele ili watu wanione zaidi. Hivyo.
Una watu wawili hao sasa ndio mabodyguard ama manager?
Bwana, watu achana nao kabisa, watu sio poa. Ukisikia Shalo Madevu, yani wewe mtu mkalie mbali, ukimsikia Papasi mtu mbadi na wengine wapo nyuma, bwana hatari sana.
Huu ni ulinzi, maana mbavu nene kweli, mtu mmoja hatari.
Sio poa yani. Yani
Mzee wangu.
Oya, vipi babo?
Bwana unatisha.
Bwana kama Bwana mimi ndo meneja mipango wa Zasha.
Bodyguard ama nani? Meneja mipango.
Yeah, mimi ndo afisa mipango hapa.
Sasa tunafanya nini kumtengenezea njia ili Zasha afike mjini?
Sisi tuna kwanza wanachozungumza kwamba Zasha ni msanii wa tofauti sana na wasanii wengine ambao Washasikika wa kike ambao katika upande wa Singeli. Ni msanii ambaye ana uwezo wake, hata ukisikiza ngoma zake ana utofauti sababu ni mwimbaji. Acha ni mtu ambaye anafanya nafasi Singeli. Zasha anaimba, ana vocal, ana range iliyokuwa nzuri, alafu ana timu iliyokuwa nzuri. Kikubwa ni muda, na sasa ndio tumeshawasha, ndio kwanza tumeanza. Na hata hiyo ngoma ya Simba ukisikia na uhakika kama sio akina Fredi Mvunja Bei, akina Manara, jana yenyewe ilikuwa gumzo. Na hakika itakuwa gumzo kwa sababu inakera. Yaani sio poa.
Mwanangu manager kakusifia mwanangu, shatusua mwana.
Nishatusua, yani unaambiwa waloza ni poa, sio poa poa bwana. Waloza ni poa, sio poa poa leo. Wewe Manula namba 1 si anadaka, weka pombe namba 2 si anachia. Inatosha
Eh bwana, tisha sana. Mzee wangu, inakuwaje?
Kama kawaida baba.
Bwana wewe ni producer ama nani? Mama kake producer.
Mimi ndo meneja mwenyewe.
Manager mwenyewe.
Ukisikia Fally Ipupa Watemeke ndo Watemeke.
Fally Ipupa. Na Fally Ipupa.
Mtu mdogo pesa bingi, mtu ya Kongo.
Crew nzima mashabiki wa Simba. Hamna Yanga hapa hata mmoja ila kavaa jezi ya Simba.
Bwana, sisi hapa ni watu wa Msimbazi. Tena Msimbazi ile pase, sio Msimbazi ile kidogo kidogo. Yaani ile Msimbazi kweli yani pila kashata pila sukari. Ukipewa unaachia tena, ile pila hatari.
Sasa Zasha, nani hapa ambaye unamuona katika mechi hii ya leo ambaye unampa nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi?
Yani kwa hapa mimi nina imani sana na chama langu. Yani niseme hivyo, yani chama langu silichukulii poa. Yani naliweka juu kwa sababu najua linafanya vizuri. Najua kivyovyote sisi hapa tutatoka na kitu, kiwe kidogo kiwe kikubwa, mradi tumepata. Yani Simba hivi, yani hatari, asikwambie mtu.
Hatari sana.
Sio poa.
Wasanii wa kike mko wengi lakini hamuimbii Simba Queen, mnaimbia hii ya wanaume tu. Kwa nini Simba Queen mnaiacha wakati wewe msanii wa kike hujaifanyia?
Yani mtangazaji umegusa katika mawazo yangu ambayo nataka kuyafanya kama mwezi unaokuja. Yani Simba Queen mimi nawaambia wasichoke kwa sababu na wala wasinifikirie vibaya kwa sababu nipo kwa ajili yao. Na nitafanya ngoma kwa sababu yao na nishaandaa. Yani wala wasiwaze. Napiga kote kote, napiga kushoto, napiga kulia. Yani wala waondoe shaka kabisa na Zasha.
Neno moja kwa mashabiki wa soka lakini pia mashabiki wa mziki ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Top Level Tz.
Mimi nachosema kwa mashabiki waendelee kunisapoti. Nahitaji support yao kwangu iwe kubwa zaidi ili niweze kufika mbali, na nawaahidi nitawafanyia vitu vikubwa tu zaidi ya hivi, vitu vingi. Mimi si ndio Zasha mtoto wa Dar es Salaam, nawaahidi yani wasichoke yani.
Platform unapatikana kama
Mimi napatikana Zasha Official.
Zasha Official.
Oh yeah.
Instagram.
Instagram.
Asante sana.
Asante sana.
Manager.
Dakika 30 za Morrison, dakika 300 za Nchimbi.
Yatapatikana. Ule tunakwambia.
Dakika 30 za Morrison, dakika 300 za Nchimbi. Dakika 30 za Morrison, dakika 300 za Nchimbi.
Za Nchimbi. Kwa Nchimbi hamna kitu.
Simba wanalunyasi. Wanalunyasi sisi Simba. Mimi nataka nikwambie blaza. Kwanza jifikirie, wanakwambia leo mtani wa jadi. Yaani kisoka watu wanakwambia soka la kimataifa tarehe 14. Leo watani wa jadi.
Tunafanya mazoezi.
Unaelewa? Yaani hata lebo leo jezi yetu umeona blaza? Lebo haina kafu hii. Yaani tukienda kucheza mechi ya kimataifa tunavaa kafu. Ila hii leo inaitwa watani wa jadi. Wafule wanu, wasigara wanu, wanakufa watu, wanabaki watu.
Kwa hiyo kwa kuniambia Simba anacheza na timu mbovu ama timu nini hapa?
Timu mbovu we.
Yanga mbovu.
Timu mbovu, Yanga mbovu.
Shehe, zamani ukienda kwenye kubeti Simba atakuweka 1% ya 0 au 1 ya 6. Yanga leo atakuwa pointi 7.
Unaambiwa mpira una dakika 90 bwana.
Blaza, nikwambie, Yanga alikuwa anaongoza ligi.
Anaweza dabi haina mwenyewe.
Yanga alikuwa anaongoza ligi. Mpira uko mguuni. Sasa hivi Simba ndio mpira uko mguuni, Yanga mpira uko mdomoni. Sisi tunaenda kucheza mpira mguuni. Kwa hiyo sisi tunaenda kumaliza kila kitu. Kwa hiyo sina uhakika. Yaani sheria kali. Sawa? Yaani hata kikosi ukikiangalia chenyewe unatisha. Kikosi chenyewe kinatisha. Yaani sisi, mimi nataka nikwambie, dakika 45 za mwanzo tunamaliza shughuli.
Ni mpira
45 za mwanzo mimi namaliza shughuli. Dakika 45 za mwanzo mimi lazima niingie nyavuni.
dakika 45 za mwanzo.
Naingia nyavuni. Dakika 45 za mwanzo.
Kitu. Kuna kauli nasema hivi, sawa? Ukitaka kama una kesi yako mahakamani, kesi yako inazungushwa zungushwa, kuna wakili, njoo Simba, kuna wakili msomi, Brad Morrison. Sio nielewa? Una mwanao anataka kujifunza mpira, njoo Simba, kuna Chama, kuna Miquissone, walimu wa mpira, sawa? Kama una kiwanja chako unataka kujenga, huna engineer, njoo Simba, kuna Luanga, sawa? Kama una mwanao anataka riadha, njoo Yanga, kuna Kisinda. Nadhani umeshanielewa. Simba ni level nyingine. Mwarabu kule halali anakesha na CD za Simba.
Simba tamwini wapi? Nitamkamata wapi? Casablanca pale hali halali anamwaza Simba. Kocha wa Yanga sasa hivi wamemchukua kwa lawama zako kwa kuangalia rangi. Oh, Simba alikuwa na Aussems, si mzungu. Ameiga, amechukua si Nabii Keita au. Haya, Nabii wao hajui Kiingereza, hajui Kiswahili. Mpaka dakika hii mkalimani wao ni Niyonzima. Sasa Niyonzima, Niyonzima acho maneno. Sio nielewa. Niyonzima anajua lugha nne za kigeni. Niyonzima anajua lugha ngapi? Lugha nne za kigeni. Anajua Kiingereza, anajua Kiswahili, ile kabila ya kocha wake yeye ndio kwao. Sawa. Sisi kwetu 2012 tulikuwa na mwalimu wa lugha 7. Anaitwa Patrick Mtesa Mafisango. Alikuwa anajua lugha 7. Simba kisafi haina shida. Tunamwamini. Wao jana watupia maneno. Eti oh, kocha mwenyewe Kiingereza hajui, lugha hajui, Niyonzima mkalimani akifikia mashimo tamwamini nani? Oh, leo mechi yake ya mwisho aondoke. Sasa ndugu yangu mpira uko hivyo. Mpira sio chumvi kwenye chakula. Sasa nielewa. Mpira mniandaa. Mia ndugu wa Simba naitwa Pele 9 kutoka Mbezi Luguruni. Pamoja.
Bwana, ni mashabiki wa Simba hao wakijaribu kutoa maoni yao hapa kuelekea mechi ya mtani wa jadi kati ya Simba na Yanga.